Licha ya hiki ambacho kinaendelea kule Ngorongoro ambacho kimekuwa ni mwiba mchungu sana kwa Masai, namna ambavyo wamekuwa wakipitia katika wakati mgumu wakiomba serikali kuweza kuwatimizia baadhi ya vitu ambavyo wanavihitaji kuweza kuhakikisha basi wanaweza kutimiziwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku kila mmoja akiwa anatamani kuweza kufahamu ni kwa namna gani hili sakata litaweza kuisha, licha ya walio wengi pia kuendelea kuandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kumbukwe mmoja kati ya watu ama wanasiasa ambao wanapigia kelele zaidi kuhusiana na sakata la Ngorongoro kule ni pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Ni miezi kadhaa iliyopita alikuwa ameweza kufika kule Ngorongoro kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Wamasai na baadaye akaja kuzuiliwa kutozungumza na Wamasai. Na moja kati ya video ama picha ambazo zilikuwa zinasambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Tundu Antipas Lissu akiwa amekaa barabarani akitaka kuweza kufahamu ni kwamba hawa Wamasai ambao wameweza kuzuiliwa huko, yeye asiweze kwenda kufanya mkutano huko, basi anaweza kumfungulia njia ya kwenda kufanya mkutano huko. Sasa hii leo pia akiwa sakata hilo bado linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa anaweza kutoa maoni yake. Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda akiwa kwenye picha pamoja na kabila la Masai waishio Ngorongoro leo akiwa katika ziara kikazi na viongozi Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Kabudi, waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa William Lukuvi, waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Kwa hiyo Makonda kama ambavyo unaona hii picha ameweza kupiga na hawa ndugu zake wa Masai akiwa anakwenda siku ya leo kwa ajili ya kuweza kwenda kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao. Sasa wadau kama kawaida wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu akasema picha inaongea kuhusiana na kile ambacho kimetokea huko, lakini mwingine anasema kwamba rais wetu ajaye huyu. Mwingine anasema Mungu hamtupi mja wake, tuna kuombea kwa Mungu akulinde zaidi. Mwingine anasema mwenye dini mbili hawezi kuelewa kitu ambacho kinaendelea hapa. Mwingine anasema nipigeni picha nikiwa katikati ya Wamasai ili mama anione ajue namsaidia. Mwingine anasema mnataka kutuainisha Wamasai wamemwelewa ahame. Lakini mwingine anasema kwamba hiki ambacho kinaendelea huko basi ni kitu cha maoni. Yamekuwa ni mengi sana huko mtandaoni, kila mmoja akiwa anaandika kile ambacho ameweza kukiona yeye ni sahihi. Mwingine anasema huko na kule tumbona Makonda namna ambavyo alikuwa anapigiwa kelele, lakini leo ameweza kwenda moja kwa moja kule kwa Wamasai. Mwingine anasema wametengeneza tatizo alafu wanaenda kulitatua ili wapate umaarufu. Mwingine anasema mbona Wamasai hampigii bunduki wala maji ya washawasha na mnapiga nao selfie fresh tu kabisa. Mwingine anasema kama komando kipenzi vile. Akisema picha kali kuzidi hata ya mama. Mwingine anasema kwamba rais mtarajiwa huyu. Mwingine anasema wale waliokuwa wanasafirishwa na basi kwenda Msomera ni Masai wa wapi? Mbona hao hawakuwa na ukakamavu? Mwingine anasema mpiga picha wa fadha mnyama kabisa huyu. Mwingine anasema utazani hayo matatizo kayatengeneza chama pinzani. Mwingine anasema kasema kijiji kinachofuata ni wapi? Mwingine anasema baba huyu ni mwamba sana. Mwingine anasema kiukweli hii picha ni kali sana na mpiga picha alizingatia kila kitu kwenye picha. Mwingine akasema kwamba leo nimeona kuonyesha ni kwa namna moja ama nyingine. Mwingine anasema huyu mwamba anatoa yake ya moyoni, sema sijui kwa nini ameweza kukaa kimya. Mwingine anasema hatuhitaji picha, we nenda ukafanye solution kule. Mwingine anasema kwenye huu mkutano Makonda kaongelea kauli moja nzuri na kubwa sana. Kuna mambo mengine unakaa kimya kwa sababu ya kusubiri ukweli na haki, na ilimlazimu yeye kukaa kimya ili kuisubiri ili kutokea leo, na pia asingeweza kwenda Ngorongoro bila majibu. Mtu mwingine akasema kwamba kwa hiyo wale waliohama ni wa Ngorongoro ipi? Mwingine anasema siasa ni shikamoo. Mwingine anasema nyie si mliposti kwamba watu wamehama, imekuwaje tena hii nchi, mbona ya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo maneno ya watu yamekuwa ni mengi sana huko mitandaoni, huku kila mmoja akiweza kuandika kile ambacho anaona yeye pia ni sahihi, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana Kwa kile ambacho kimeendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akitamani kuweza kufahamu ni kwa namna gani basi yameweza kuendelea kule. Sasa ikumbukwe ni baada ya kuweza kuona kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule Ngorongoro, idadi ya watu wengi pia wamekuwa wakishindwa kuelewa ni kwa namna gani serikali imekuwa ikishindwa kuweza kuyatatua haya ambayo yamekuwa yakiendelea kule Ngorongoro, na hatimaye kuweza kuona basi kuna muda ambao unapaswa kuweza kufikika na hatimaye watu wa kule Ngorongoro basi wanaweza kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Na ikumbuke kwamba watu wa Ngorongoro kule basi waliweza kufikia hatua ya kuweza kuhakikisha basi wanasaidiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ikumbuke kwamba wao walisema kwamba hawataweza kumsikiliza mtu mwingine yoyote mpaka aweze kufika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye awaeleze kilio chao, kwa sababu wamekuwa wakilalamika kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa hawapati huduma za msingi kama vile elimu, afya pamoja na chakula ambacho wao wanatamani kuweza kuona wanapata kama wanavyopata watu wengine. Kwa hiyo hii leo pia tumeona Makonda ameweza kwenda kule na kuweza kufika kwa ajili ya kuweza kuzungumza na hawa watu ambao wamekuwa wakiendelea huko na wakihitaji kuweza kupata ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Ngorongoro. Ikumbuke kwamba Ngorongoro ni moja kati ya hifadhi ambayo serikali inatamani kuweza kuona hifadhi hiyo pia inaendelea kadri ambavyo itaweza kuingiza mapato ya nchi, lakini pia wanatamani kuweza kuona kila mtu ambaye anaishi kule anaondoka na kuelekea katika maeneo mengine. Na Wamasai kule walichokuwa nakilalamikia kikubwa ni huduma za kijamii, lakini pia na wao kuweza majina yao kupelekwa kule Msomera. Na moja kati ya Wamasai ambao walizungumza na waandishi wa habari walieleza kwamba kumekuwa na majina ambayo yanaonekana yapo Msomera kule, lakini majina hayo ambayo wao hawajui ni nani ambaye amepeleka taarifa zao kule kwa ajili ya kuweza kupiga kura, huku wao wakiendelea kuishi katika baadhi ya maeneo katika Ngorongoro kule, lakini taarifa za kupiga kura zimekuwa kule Msomera. Kwa hiyo hata serikali pia ilikuwa inatoa majibu yao kwamba wanahitajika kuona wakazi wote wa Ngorongoro basi wanafika kule maeneo ya Msomera ambako walikuwa wamepangiwa kwenda kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ambazo inapaswa kuweza kuzifanya, lakini pia kuhamisha makazi yao ili wao kuweza kulipwa fidia ambayo inapaswa kuweza kulipwa, lakini pia serikali iweze kuingia kwa ajili ya kuweza kuwapatia huduma zote za kijamii ambazo walikuwa wanazipata Ngorongoro, wao pia waweze kuzipata hata kule Msomera. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi kweli kweli. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.